Now, Kenya is set to receive a delegation of business partners from the United States of America. The two countries are set to strengthen economical ties that will help create job opportunities for Kenya's ballooning rate of unemployment. This was said by Deputy State House spokesperson Kanze Dena in her very first media address after leaving the Dennis Pritt-based media house.
Kwanza kabisa ningependa kueleza ya kwamba hapo kesho rais atakuwa anaungana na viongozi wengine katika mji wa Addis Ababa na atakuwa anaungana nao katika kuweka utaratibu na mashauriano kuhusiana na swala zima la usalama katika eneo hilo la Sudan Kusini. Na kama unavyofahamu ni kwamba usalama katika eneo hili bila shaka italeta maendeleo mema katika eneo hili na bila shaka katika taifa letu. Kwa hivyo katika kuhakikisha ya kwamba tunapata amani katika nchi ya Afrika Kusini, rais pamoja na washirika wengine na pia mataifa mengine wako katika mstari wa mbele kuweza kuhakikisha ya kwamba usalama unaafikiwa katika taifa hilo, na ni kulingana na ratibu ama mikataba ambayo imewekwa na shirika la IGAD. Zaidi ya hayo pia, mbali na hayo mengine ambayo atakuwa anaweza kushughulikia rais, itakuwa ni kwamba kuna ujumbe mkubwa ambao unakuja kutoka Marekani. Waswahili wanasema mgeni njoo, mwenyeji afanye nini? Mwenyeji apone. Na ujumbe huo kutoka Marekani utakuwa unazuru Kenya, na lengo lake litakuwa ni kuimarisha uhusiano wa kibiashara, utekelezaji na uwekezaji, na vile vile nafasi ya njia mbadala ambazo zimo humu nchini katika uwekezaji. Na msafara huu ama ujumbe huu ambao utakuwa unakuja, hautakuja tu na viongozi, utakuja pia na wakuu wa makampuni mengi mengi ambayo yana mashina yake ama uwanzo wake huko kule Marekani, kama vile Visa, kuna kampuni ambayo inaitwa Bechtel, kuna vile vile kampuni ambayo inaitwa Acrobridge, kuna vile kampuni inaitwa Overseas Private Investment Corporation na makampuni mengine mengi. Na la msingi ni kwamba wanakuja kutafuta nafasi ya uwekezaji. Na unakumbuka kwamba katika masuala yote ambayo tunashughulikia ni kwamba tunataka kubuni ajira kwa vijana wetu na pia kutoa nafasi za uwekezaji. Kwa hivyo watakuwa hapa ili kuangalia ni nafasi gani ambapo wanaweza kuingia ili kuweza kutekeleza uwekezaji. Jambo bila shaka ambalo tutaweza kulipokea kwa uzuri, manake itafungua barabara kwa vijana wetu kuweza kupata ajira na pia sisi kuweza kukuza uchumi wetu